Cha Taifa cha Utalii ni wakala wa serikali chini ya Wizara ya Mali Asili na Utalii.
Karibu wapenzi watazamaji katika kipindi hiki maalum cha Chuo cha Taifa cha Utalii, ambako siku ya leo wanafunzi wanafanya mazoezi kwa vitendo kuonyesha na kwa kiasi gani wameiva.
NCT tunatoa mafunzo.
Jina langu naitwa Pascal Mayalla. Karibuni na tuwaingize hapa mbele ya ndani ya Chuo cha Taifa cha Utalii kwenda kushuhudia hao wanafunzi wamefanya nini. Mwezi huu wa Februari ni mwezi wa mapenzi, ni mwezi wa raha, ni mwezi wa kupendana, ni mwezi wa upendo. Kuna sikukuu ile maarufu inaitwa Valentine. Sasa kwa jiji la Dar es Salaam hamna mahali popote Valentine inafana kama kwenye Chuo cha Taifa cha Utalii. Hapa niko Bustani Campus au kampasi ya Bustani ya Chuo cha Taifa cha Utalii, na mbele yangu hapa nina ofisa wa Chuo cha Taifa cha Utalii atatambulisha jina, alafu atatuambia ni kitu gani tunachokiona hapa nyuma kuelekea kwenye Valentine. Karibu.
Aya, asante ndugu mtangazaji. Jina langu ni Claudia Nshekanabo. Mimi ni mkufunzi wa uratibu wa matukio au events management na pia ni mkuu wa idara wa uratibu wa matukio au events management. Kwa siku ya leo tunawakaribisha wadau wetu wa utalii, wadau wetu wa matukio katika tukio letu la mwisho wa semester ambao wanafunzi wanajumuika kufanya pamoja, linaitwa Tropical Bloom. Ili tukio kama mtangazaji alivyosema ni tukio ambalo tunaenzi msimu wa Valentine's Day, lakini sisi tumekuja kitofauti. Kama department ya event management tumeamua wenzetu ambao wanatumia roses, sisi tukaenda kidogo mbali tukatumia ubunifu wa kutumia tropical flowers, ambao hayo maua yanapatikana pia, ukiachana rose flowers kuwa adimu, yanapatikana kwenye majumba zetu. Maana nilikuwa tumesema tushare upendo, ambao haya maua hata wewe ambao uko nyumbani unaweza ukachuma ukaweka. Ukiona roses ni ngumu kuifikia. Kwa hiyo Tropical Bloom msimu huu tumesema kwamba bloom where you lunch, ambao tunafikia watu wengi. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye tukio letu ambao mta bloom mioyoni mwenu, lakini mta bloom kwa ujumla. Kwa hiyo karibu sana sana kwenye tukio letu la Tropical Bloom.